Ni kilomita 341 au kwa wale wanaotumia vipimo vingine vya umbali tunaweza kusema ni miles 212 tokea viunga vya katikati ya jiji la Dar es Salaam mpaka kuingia katika mkoa huu wa Tanga ambao kwa sasa unajulikana kama jiji la Tanga. Kwa mujibu wa sensa ya taifa ya mwaka 2012, mkoa huu ulikuwa na idadi ya watu milioni 2,045,205 ambao kwa sasa makadirio ni watu zaidi ya milioni 3. Mkoa huu una eneo la kilomita za mraba 27,348 na upo kaskazini mashariki mwa Tanzania na umepakana na nchi ya Kenya kwa upande wa kaskazini, na upande wa kaskazini mashariki umepakana na bahari ya Hindi, mkoa wa Manyara, Morogoro na Kilimanjaro.
Yeah. Chetu ni chetu, chetu cha Tanzania yetu we, na tutunze vya kwetu, wa Tanzania ya leo na ya kesho. Hifadhi za taifa, majengo ya historia, historia makabila,
Unapofika mkoa wa Tanga, mtazamaji wa ITV, bila kufika kwenye mnara huu wa Uhuru wenye takribani miaka 33, basi utakuwa hujafika Tanga.
asili ya Mtanzania.
Hapa ni Tanga, eneo maarufu kabisa, eneo la Mkwakwani, kilomita zaidi ya 340.83, ama unaweza kutumia masaa takriban 4.5 ukitokea katikati ya jiji la Dar es Salaam mpaka kufika hapa Tanga. Ndipo sisi tumetia nanga. Kipindi hewani ni Chetu ni Chetu. Mimi naitwa Sande Temba, siko peke yangu, niko na timu nzima ya Chetu ni Chetu, mpiga picha Fredi Mbepo, halikadhalika Shaban Ali Mwanga ndio mtaalamu wa sauti. Tutavinjari Tanga kuiangalia, je, Tanga kuna nini? Tanga kuna nani? Ama Tanga makabila halisi, makabila mama ni makabila gani? Wabondei, Wasambaa, Wazigua ama Wadigo? Mtazamaji wa ITV, usiondoke kwenye runinga yako, nitajaribu kutembea maeneo tofauti na kuyapata yale ambayo wamejificha Tanga kuanzia sasa mpaka mwisho wa kipindi hiki, na kusi tuwe pamoja. Hii ndio eneo ambalo tunasema miaka 33 iliyopita ni mnara wa Uhuru. Elewa kwamba Tanga na historia yake katika harakati za uhuru. Wapigania uhuru wale wa kwanza kabisa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa, maskani yake ama tunasema yale mazito mipango ilikuwa inapatikana kwenye mkoa huu. Nimekulisha tu kidogo, tuwe pamoja. Tunavinjari Tanga. Mimi nakwenda mtaani ili tuone Tanga kuna nini. Tuko pamoja.
Chetu ni chetu, chetu cha Tanzania yetu we, na tutunze vya kwetu, wa Tanzania ya leo na ya kesho. Hifadhi za taifa, majengo ya historia, historia makabila, asili ya Mtanzania. Yeah. Chetu ni chetu, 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 chetu ni chetu.
Waja leo waondoka leo ndio usemi uliokuwa unatumika miaka ya 90 mpaka miaka 2000. Lakini Tanga sasa tunasema waja leo kuondoka majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa sasa tunaweza kusema jiji hili la Tanga ni tofauti kabisa na Tanga ile ya viwanda, Tanga ya miaka ya 60 na miaka ya 70.
Safari ilianza kuelekea nyumbani kwa mzee Amiri Msey, Mzee aliyekula chumvi haswa, anayeijua Tanga na makabila yake.
Chetu ni chetu.
Odi odi mwenye mji wake.
Karibu, karibu baba, karibu.
Asante.
Karibuni wageni wangu, karibuni.
Nasubiri bwana nipate ruksa ya kuingia kwenye kiwambaze.
Ruksa, ruksa, karibuni.
Maana nyinyi wazee wa Tanga si tuogopa she.
Hapana, msiogope.
Hakuna zindiko hapa?
Hakuna, hakuna, ni itikadi mbovu tu. Ni itikadi mbovu.
Na wasalamu she.
Karibuni. Musalama, hali zenu?
Hali vipi bwana?
Salama, hali zenu?
Nami namshukuru Mwenyezi Mungu. Hawa ndio wajukuu. Na
Huyu ndio Twaha wa Bwana Selemani Msei.
Twaha. Ah, mjukuu wako wangapi?
Nafikia kusahau.
Na masha una wajukuu wengi mpaka unasahau wengine?
Nina haki ya kuwasahau kwa sababu watoto peke yake nimepata watoto 27 wangu mwenyewe bini mimi hao,
Watoto wako mwenyewe kwa zaa 27. Kwa wake wangapi?
wake watatu.
Wake watatu.
Kila mke alijaaliwa kupata watoto 9 mara wake watatu,
Kila mke. 9 mara 3 27.
27.
Na ulikuwa una makusudio kwamba 9 tu basi naenda kwa mke mwingine 9 basi au?
In fact wa kwanza kala wakati wake ukamalizika, kisha mwenzie naye akapanda nafasi yake, mwingine naye akapanda naye nafasi yake, kila mmoja kala karine yake kaondoka.
Kwa hiyo ukimaliza watoto 9 unaombea kwa heri.
Bali simwambii kwa heri. In fact ni kwamba wote nimeishi nao. Huyu mmoja akaondoka kwa umri duniani umemwishia, Mungu akamchukua.
Mwenyezi Mungu kampenda.
Akaja huyu wa pili ni naye mpaka leo, akaja watatu ni naye mpaka leo. Kwa kila mmoja kala karne yake, lakini wakiwa pamoja.
Ala. Leo tutapata mambo mengi. Sasa kabla sijaingia kwenye chimbuko la mimi kuja hapa, hivi kuna uasili wa kuoa wake wengi imetoka wapi?
Ndio.
Maana kila ukimuuliza mtu wa Tanga huko bwana, mke wawili watatu, wawili watatu, hata mwanao mmoja yule Selemani Msei yule aliniambia ndoa 4 sijui.
Katika sura ya uoaji, ukweli ulivyo, tuna asili hiyo hasa makabila matatu haya ya mkoa wa Tanga. Kwanza kabisa ni Mbondei, ana asili hiyo ya kuoa wake zaidi ya mmoja.
Bondei. Aha.
Wa pili ni Mdigo, ana asili hiyo ya kuoa wake zaidi ya mmoja.
Digo.
Anakuja Msambaa, ana asili hiyo ya kuoa wake zaidi ya mmoja.
Saba.
Mzigua ndio kavunja rekodi ya chini ya wanne, bado hamjaelewana.
Wangapi? Na inaonekana wazee mlikuwa mna uwezo wa kuamudu wote. Hivi siri ni nini? Maana ya kuweza kukaa na wake wote wanne, watano, sijui wangapi, na wote wanaridhika, wanakuwa waaminifu.
Aha. Siri ya kuoa mke zaidi ya mmoja ni kwamba wewe ni mwanadamu, una mahitaji tofauti na wao, na huyu mke ule naye ni mwanadamu, ana hoja na shida za aina tofauti. Tukichukua kidogo ambao hatutadidimia sana huko, moja ni lile tendo la kwamba hulka yao waliojaliwa na Mwenyezi Mungu, wana vipindi fulani ambavyo wao wanakuwa nje ya kazi, kazi maalum ambayo yaeleweka kibusara, kiutu uzima hatutoboi.
Kiutu uzima.
Sasa kipindi kile anapokuwa katika likizo yake ile ya siku zake 14 15, mwanamme ana maradhi ya kupupia. Hilo ni hulka mwanadamu alivyoumbwa. Mwanamme ni mwenye kupupia sana swala la tendo la ndoa.
Kupupia manake anahitaji sana kutakataka, kupenda, hamu.
Ana tabia ya kuwekwa kupenda, na pia ana maradhi ya kuona kipya hiki kilicho ndani hakitoi, lakini cha nje pia anakihitaji. Sasa ili kukomesha maradhi hayo ya kitamaa tamaa, basi kama wahitaji wewe ongeza mtu wa pili.
Na ukiona unatamani tena ongeza hata kama ulikuwa unatamani mfupi nje, weka ndani.
Ukaona bado huyu bado hakukolei kolei, watia watatu.
Unatamani mweupe mweupe, weka ndani.
Basi Mashallah, wote watafuta nini zaidi ya hapo?
Kwa hiyo vyote uwe navyo, mrefu, mfupi, mweupe, mweusi. Sasa unataka nini tena?
Nkumchukiza Mungu.
Tunataka tujue historia ya mji wa Tanga. Kwanza mzee, una miaka mingapi?
Mimi umri wangu sasa hivi nimekwisha gusa mwaka wa 90, ndiyo miaka 90, haina mushkeli.
Miaka 90. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90.
30 nimezaliwa.
Uko chuma namna hiyo?
Ya, niko barabara.
Nyie wazee mna siri gani nyie? Nyie wazee mko hapo mnatumia nguvu za giza nini?
Hapana, hapana.
Sasa mzee miaka 90 uko hivi kama wangu mwili?
Tena kama si kwa kuwa nimepata athari kidogo, mguu unaniuma hivi sasa, ningekwambia kimbia, halafu tazama nani atatangulia.
Acha masiara.
Sina wasiwasi, nasafiri na vyombo vizito. Hiyo pikipiki unavyoiona hiyo ni ya nne natumia, nikikaa nao mwaka mmoja nauza.
Unaendesha. Sasa siri ni nini ya uwezo wa kujilinda, kujichunga namna hiyo? Hebu tu make vijana sasa hivi miaka 90 ukimwona mwingine amechoka. Tupe siri inakuwaje make vijana wa siku hizi wakifikisha miaka 50 hoi, siri ni nini?
Sababu ni tatu tu. Sababu kuu ya kwanza, kuna koo, kwa maana familia fulani. Familia hizo au tuseme koo hizo, Mwenyezi Mungu alikwisha ziruzuku umri mrefu. Wacha matumizi, wacha mambo yote, wacha mabadiliko ya hali ya nchi, lakini nature ya familia hizo, kuna nyingine zina umri mrefu. Kwa mfano familia hii yangu mimi au ukoo huu wangu mimi, usishangae mimi nina miaka 90 na tunazungumza niko smart kama hivi unavyoniona, lakini kwa taarifa yako, baba yangu aliyenizaa mimi ameondoka duniani mwaka 75 akiwa na umri wa miaka 140. Kwa hiyo mi bado sijafikisha pale ambapo mzee kafika.
Hujafika. Kwa hiyo una miaka kwa haraka haraka unamdai mzee miaka 50.
Kwa hiyo miaka 50 kwa kuwa tumeambiwa tusikiuke mipaka ya Mungu, lakini tumaini ninalo kwa sababu sijakuwa mbovubovu.
Una uhakika kuwepo bado? Ndio, ndio.
Kwa hiyo tamaa ya kwamba huenda nikapata hiyo ya mzee na nikamkopa tena miaka 10 mbele, labda nataraji iwe hivyo.
Na uwezo wako unavyoonekana mzee. Wewe kabila gani bwana? Wewe?
Mimi bwana naweza nikajiita ni Shombe.
Shombe.
Maana kuita ni Shombe, maana yangu ya kwamba mama yangu ni Mdigo, baba yangu ni Mbondei, na huyu baba ananasibika na Uzigua ndani yake. Bibi mzaa baba ni
Wasambaa, Wazigua.
Mzigua. Bibi mzaa mama ni Mdigo. Unaona?
Kwa makabila yote ya Tanga upo.
Mimi niko najinadi kwa upande wowote, na nakwambia kabisa kwamba eneo langu la chimbuko ama kuzikwa kwetu familia yetu ni hapa.
Wewe upo.
Nakuonyesha katika sehemu zote tatu.
Sasa mimi nataka iwe siri yetu mimi na wewe, nataka unong'oneze hapa.
Haya. Haya.
Na unong'oneza. Sasa hivi unaweza.
Wala.
Tulia taratibu, mimi sitaki watu wasikie. Sasa hivi unaweza kuoa kabinti kadogo kadogo kama miaka kama 20.
Na si ajabu yakaomba rufaa jinsi kazi nitakaompa.
Acha masiara.
Ndio kweli.
Sasa tuache. Tuache. Bwana, sasa mzee wangu, hebu niambie Tanga hii, Tanga asili yake ni nini? Hata kabla kuja kwenye Mweza makabila
Neno Tanga, ili Tanga limesababika wakati wa Ujerumani.
Jerumani.
Ni wakati wa Ujerumani, wakati wanaingia katika ardhi hii ya tuite mkoa sasa, lakini wakati huo neno mkoa halipo.
Nalipo.
Walipoingia katika eneo hili la Tanga, kabla ya kuitwa Tanga, ilikuwa vijisehemu, vijiji kidogo kidogo, kijiji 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 kijiji. Lakini walipoingia katika utafiti wao, walipofika mjini Tanga, eneo la posta pale pana saa ya miaka mingi sana ya wakati huo wenzetu hawa Wajerumani. Eneo lile mmoja aliyekutwa Katika makundi waliokuja wanatembelea kutafuta kufanya utafiti wao, waliwakuta vijana pale wa Kibondei, kwa sababu mji ule wenyewe ni wa Bondei, kwa sababu ambayo nitazieleza kwa usoni zitathibitisha Ubondei umaarufu wa mji ule itajitokeza kwa usoni.
Mm. Mm. Mm.
Lakini tuseme hapa alipofikia kuwaona vijana pale wanaongea ongea wanacheza na nini, ikabidi wamuulize yule kijana au wale vijana, mzee wenu au baba yenu, sikumbuki walitamtumia lugha ya ukaka au baba nini, lakini waliwauliza baba yako yuko wapi, mfano wake.
Mm. Mm.
Lakini katika kujibiwa sasa, wale ni Wabondei
Mm.
na Tanga Kibondei ni shamba, ni shamba.
Shamba.
Kwa hiyo mtoto akajibu baba amekwenda shamba, lakini akatumia lugha kaita Tanga, kaita Tanga, kaita, kaita, kaenda Tanga.
Kaita Tanga. Tanga. Maana kaenda Tanga.
Wale katika kunotify kwao wakachukua hili neno Tanga, yale mengine wote hawakuwapatiliza, wakaona Tanga. Wao sasa hawakuwa na maana ya Tanga huko walikokwenda, wakachukua eneo Tanga.
Kutaka kujisumbua mambo sijui wazamie zamie huko si manake nini Tanga tu.
Wale shortcut tu. Na wakati huo kile kisiwa kile pale cha Mkwakwani, kile kisiwa ndiyo Mkwakwani. Kuitwa Mkwakwani huko ng'ambo ni katika utamaduni wa upanuzi wa nchi, lakini pale kile kisiwa ndio Mkwakwani. Kwa hiyo wakati huo palikuwa na nafasi ya shughuli shughuli zilikuwa zafanywa pale kwa maana kishamba shamba hivi, pale
Maeneo ya ndo uwanja sasa hivi, uwanja Mkwakwani kwa.
no kule na wewe nani kwenye kisiwa pale, ukiwa hapa posta hakuna kisiwa pale mbele yako, ndio kile kilichozaa neno Tanga pale.
Unakiona.
Wazee wa Kibondei walikuwa wanadiri na pale, unaona, vijana wakatamka kwamba pale wazee wamekwenda
Mm. Wamekwenda kule Tanga shamba.
wamekwenda shamba, lakini kwa lugha ya Kibondei waita Tanga, wamekwenda shamba. Hawa Wajerumani wakaichukua hii nafasi ya Tanga, wakaithamini maana ya mkoa mzima
Mm.
kwamba tumefika eneo la Tanga.
Tanga.
Sasa suala la majimbo majimbo ndio lilitangulia, lakini mgawanyiko huu historia yake ni ndefu, kwa sababu mgawanyiko wa mikoa na nchi hizi inatokana na namna ya kutawala maeneo, mambo ya kina Queen tena hayo ya zamani, sitakwenda mbali huko.
Walivyokuwa nagawana gawana Wajerumani huko, nyekene huku nyekene huko
Wagawana Mjerumani huyo wa Uganda, huyu yuko kaita Kenya, hivi namna hii. Baada ya kutoka pale, bahati mbaya au nzuri, Wadigo asili yao ni Mombasa.
Mombasa.
Mdigo asili yake ni mtu wa Kenya. Kwa hiyo katika hali ya huko nyuma kulikuwa na tabia makabila kupigana vita, kabila hili kulidhalilisha kabila hili, kabila hili kulidhalilisha hili, mpaka kunatokea sababu ya kutaniana kwamba nilikupiga wewe, kwa hiyo wewe ni duni.
Mhm. Mm.
Ndio maana mwanzo ya kuwa watu wanataniana.
Sasa tuko Muheza hapa kwenu.
Ndio
Historia yako, kabila lako na kufika hapa na neno Muheza ni nini labda?
neno Muheza haya yametokana na huo huo msukumano wa hawa hawa ndugu zetu katika kusukumana. Matokeo yake walioko kule Tanga mjini wamefukuzana, wakawasukuma wenyeji ambao ni Wabondei, wakaja wakafikizia eneo hili la Muheza.
Mm.
Kwanza wamekwamia wapi? Ngomeni. Wameteremshwa Wabondei kutoka Tanga mjini hadi Ngomeni.
Mhm.
Hapa Ngomeni ilikuwa ni mbugani.
Hapa yani hapa.
Palikuwa panaitwa mbugani huko kule railway station, lakini kwa kuwa pale ndio walistruggle kisawasawa, pakawa pale ndio ngao au ngome Vita vyote vinavyokuja huko pale ndio mwisho, hawavuki.
Mwisho, yani anasema tuondoke hapa.
Sasa walioko huku kwamba wanatangaza waliokuwa makazi yao, tuseme vituo chao wako Muheza kule, wakati huo haiitwi Muheza, inaitwa vijiji kwa vile, kwa asili ya vijiji kwa kijiji. Wakadinda kwamba ha Muheza, yani hapa mmekomea, hapa hatoki mtu, Muheza.
Yani hapa aondoki mtu hapa. Muheza.
Sasa ile Kibondei, sasa madamu wamekomea, na kweli ikawa mwisho wa vurugu zote ni hapo Ngomeni.
Hicho kilugha gani hicho? Kibondei.
Muheza imesawa, imestawi mpaka hii leo kwa neno Muheza. Muheza maana yake mmekomeshea ushujaa wenu hapa tena hasogei mtu. Tafsiri ya neno ile Muheza, hapa tena
Ndio mwisho hapa.
kufa kufa hapa hasogei mtu. Ndio asili neno ile Muheza pale. Na hapa kuitwa Ngomeni kwa sababu alikuwa ndio ngome ya migogoro ya vita hiyo, ilikuwa pale ndio stop.
Harakati za uhuru enzi za Mwalimu Nyerere, wazee wa huku walihusishwa vipi?
Historia ya msisimko wa kutafuta uhuru, tukianzia hapa pa Nyerere, tuache ya huko nyuma, tuanzie hapa pa Nyerere. Ukweli ulivyo, watu wazee wa Tanga walishirikishwa ipaswavyo, kwa maana ya kwamba Nyerere mwenyewe hakuwa na mwenyeji mwingine zaidi ya mwenyeji mwenye eneo lake. Kwa hiyo aliwashirikisha wazee mbalimbali. Sitayakumbuka majina sasa hivi kwa kuwa ni jambo ambalo la sikujiandaa nalo, lakini katika kushirikishwa kwao ni miongoni mwao kubwa sana lilitendeka ni kuwashawishi wazee wakubali kuvua joho la moto la kutawaliwa. Wazee walipoiva, na hawakuchelewa kuiva kwa sababu kabla ya Nyerere wazee walikuwa na harakati hizo nyuma huko kwenye neno taa. Sasa kilichofuatilia baada ya wazee kukubali hilo ni kutiwa waumini wa chama hicho kilichokusudia kuendesha taratibu za kutafuta uhuru. In fact ni kuwaandikisha wananchi, kuwashawishi waelewe, kwanza waelewe udhaifu wa kutawaliwa. Kazi ya kwanza iliyofanywa na Nyerere pamoja na wazee wa Tanga ni kuelimishwa udhaifu wa kuwa wewe uko chini ya, maana yake wewe huna sauti ila huyo mwenye mamlaka ndio akuendeshe wewe kama roboti vile, na wakati wote ni binadamu.
Una mamlaka akuamulie, na wakati wote ni binadamu.
Tofauti ya rangi hii ni mfumo kataka Mwenyezi Mungu hauingiliwi. Lakini baada ya kuelewa watu hivyo, tiba nini? Ambia tiba nkuondosha huyo anayeleta udhaifu huu wa kumtawala mtu, tubaki na nchi yetu na kujitawala wenyewe ili mahitaji yetu tuyapange wenyewe.
Bado tuko Tanga, Tanga ya Wadigo, Tanga ya Wabondei, Wazigua na Wasambaa na kabila mengine ambayo tunasema yameingia katika usasa, lakini tunapata historia ya mji, kadhalika wazee nguli wenye miaka takriban 90 bado wanatulisha vile ambavyo naamini wewe ulikuwa uvijui kabisa. Hata kama unaishi Tanga, uwe kijana uwe mzee pia wa umri kama wake, yamkini inawezekana kuna vitu vingine ndio mara ya kwanza unavisikia kwenye kipindi hiki cha Chetu ni Chetu. Hii ndio ITV Super Brand, tunasema habari ya dunia, kituo bora cha matangazo Afrika ya Mashariki. 2020 tunakuja vingine kabisa, na tutatembea kila mkoa, tutachanja mbuga kila pale ambapo panaingilika. Lengo, nia, madhumuni ni kutulisha na kujijua wewe ni nani. Kama ni Mchaga utajijua, Mbondei, Mzigua utajijua, kama ni Mrangi utajijua, kama si ni Mnyakyusa, Mwaya utajijua tu historia yako pia, ili tusipoteze historia ya vizazi vyetu. Mzee Amiri Msey ama Shehe, mzee mwenye umri wake wa kutosha hapa Muheza. Sasa hebu niambie kitu kimoja, mila na desturi za kabila lenu ni ama za makabila ya Tanga yote, manake ni mzoefu, unaweza kutuambia mila zao zilikuwa vipi kwenye masuala ya mafunzo ya jando, unyago? Mlikuwa mnaongea vipi na vijana?
Mliambiwa vitu gani? Vyakula vyenu vya asili, unaweza kutambaa kwa watu tukapata fursa kidogo ya kujua.
Ni kweli kwa upande wa asili, labda nizungumzie baada ya kufungishwa ndoa. Kwa dasturi, mtoto wa kiume au wa kike baada ya kuzaliwa kupata mafunzo madogo madogo ya kifamilia, lakini kulikuwa na dasturi maalum ambayo lazima mwanamke apelekwe unyagoni. Na hii unyagoni ina makabila mengi, lakini Mbondei aliipa kipaumbele kuhakikisha binti wake hataolewa na hajaolewa kama hajapelekwa unyagoni. Na kule unyagoni ndiko anapata mafunzo ya kila sampuli. Kwa wakwe zake akae nao vipi, kwa mwenzi, kwa mumewe amwenzi kwa sura gani, wakija wageni yeye kama mume hayuko awapokee kwa sura gani, na mumewe kama yupo awapokee kwa sura gani. Na ilikuwa ni marufuku mwanamke ambaye hakuwahi kupitia unyago hawezi kwenda kwenye shughuli inayohusiana na unyago popote. Kwa mfano, akitaka kuolewa mtoto wa kike, wakina mama wanapojikusanya makungwi wale tuseme masomo, basi huyu ambaye hakupitia unyagoni haruhusiwi kwenda kuona siri ambazo wazazi wake hawakuwahi kumtendea.
Labda katika hilo hilo, wakati tunaamini wengine huwa wana imani zao, hata vijana wa mjini siku hizi. Sasa sijui imetoka wapi, utatuambia wewe kwamba kwenye haya mafunzo mara nyingi yanatokaga mafunzo ambayo sio kwamba mwanamke uwe na mafiga matatu, sijui figa la kwanza ukiona alifanyi kazi unaweka la pili, la pili labda halina hela unaweka la tatu, ama vidumu, sio unasema vidumu, uwe na ndoo na vidumu vyake.
Sio bora.
Haya mafunzo, hii imani imetoka wapi?
Neno mafiga matatu
Au vidumu.
au vidumu, hii ni lugha chafu ya kuficha maovu, lakini kweli huwa wanafunzwa lugha, tabia mbaya hiyo ya kwamba mwanamke kuwa na mume mmoja haifai, lakini kile itakavyokuwa ithibitike kwamba mume anaye, lakini hayo mafiga bimaana mwanamme hawara. Hii neno mafiga wameficha uchafu wao, wachafuzi wa ndoa, lakini lengo ni kwamba usibaki na mume mmoja, uwe huko nje una wawili hivi watatu, mmoja, ili muradi kama huyu wa ndani umemwomba akakuletee pea moja ya kanga, kuzubaha kwake waenda kwa yule lile figa la pili, bana mimi nahitaji kanga, yule anakupa tayari, unampa kipaumbele. Hapa kwa mume unageuza ni nini? Ni kivuli tu cha kuchumia, lakini wachumi wako ni wa yale mafiga mawili ya ziada kule nje. Hii ni lugha chafu na ni malezi machafu, lakini kiasili hayapo.
Haya hapo. Na kwa Tanga hakuna.
Hayapo haya mambo ya kishetani. Kwa Tanga hiyo Tanga yangu mimi hayapo, lakini Tanga hii ya leo yapo.
Yanafundishwa na
Yanafundishwa na hao waharibifu wa tabia. Hiyo sio mila ya Kiafrika.
wanaiharibu sasa Tanga yenu. Sasa twende kwenye vivutio vya ndani vya utalii. Mfano sasa hivi tunataka kuwashawishi watu kupitia kipindi hiki cha Chetu ni Chetu waje Tanga, kwa sababu tushazunguka zunguka sehemu mbalimbali, Magoroto si wapi huko, tumekwenda huko Amboni na sehemu kama hizo. Tunataka kuambia watu waje Tanga, wakija huko watafaidika na nini? Tukiondoa hizi, ujue mfano Kilimanjaro, Moshi watasema kuna mlima Kilimanjaro, si kuna nini, ukienda Mikumi huko Morogoro, twende kwenye mbuga Serengeti, Manyara, si wapi, umeona? Sasa je, Tanga kuna vitu gani vya kitofauti vya utalii? Mtu akija aseme yes, nikifika hapa nitafurahi, nitaona hiki, nitaona hiki, vivutio vya ndani vya utalii.
Kwanza kabisa ni kuonyesha dalili ya kwamba asili ya Tanga ina asili ya miti ya matunda. Kwanza kabisa hilo ni kitu cha kwanza, matunda. Pia tulikuwa na mito, wakati huo haijakauka, tulikuwa na mito. Mto mmoja tulikuwa kaita Mkurumuzi, kuna Zigi. Tukija Tanga mjini, Eneo la Amboni tuna eneo ambalo kuna mashimo au maeneo ya kumbukumbu. Kuna sehemu ina maji ya moto ambayo hayachemshwi na mwanadamu. Hiyo ni miujiza ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hilo moja ambalo linastahili kufuatiliwa kiutalii, basi kwanza ungeanza kwenda kuangalia hali ya Amboni kama kitu cha ajabu, maji yanayotoka chini yakawa ya moto, na ya moto kweli, sio ya mzaha. Pili, unapoingia katika eneo hilo la
Mapango.
mapango yale, kama hukuwa na msimamizi mkuu wa maeneo ya humo ndani, basi uwezekano wa kupotea, usijue umeingilia wapi, umetokea wapi, upo. Na hiyo hali iliwahi kutumika hata katika uasi wa kuutafuta uhuru kumpitia bwana mkubwa mmoja akiitwa Osale Otango, ambaye ilikuwa ni sehemu yake moja hiyo aliyojifichia. Kwa hiyo Waingereza kila walivyotafuta walimshindwa kumpata bwana mkubwa huyo kwa mapango hayo. Kwa hiyo mapango hayo yanaendelea mpaka leo. Ni vizuri watalii wakenda wakapata picha hiyo kwamba ni ya kweli na ni ya kudumu, hatutarajii kuharibika, bali inaboreshwa.
Maendeleo sasa ya viwanda Tanga ya kipindi cha mkoloni, kipindi cha Mjerumani, kulikuwa na viwanda vingi sana, na inaonekana ndio base ya viwanda kwa Tanzania. Viwanda vya mwanzo vilijengwa hapa, lakini sasa hivi amebaki magofu. Je, tunalala Tanga?
Kiukweli Tanga kinchi nzima, Tanga ilikuwa inaongoza kwa viwanda. Hiyo ni kweli. Na kwa nini mlikuwa ina viwanda vingi? Kwa sababu asili ya vitu vya asili vya kusababisha kipatikane kiwanda, mkoa wa Tanga vitu hivyo vyote vipo. Tukianzia mkonge, tukaenda kwenye matunda, tukiendea kwenye tabia za nchi, Tanga ilikuwa ina sifa ya pekee. Kwa nini vimekufa? Hii ni nafasi ya wanasiasa, wanajua wapi wameteleza, na je, wameteleza au nkupumzisha watengeneze jambo jingine. Huko siingii, ni sehemu ya bahari ya siasa.
Ya kisiasa.
Lakini ukweli ulivyo, tuna masikitiko makubwa Wanatanga kwamba viwanda mpaka leo bado vipo ambavyo havijafunguliwa. Mmoja wapo kiwanda cha sabuni, kiwanda cha mbolea, mpaka imefikiwa kiwanda cha mbolea, badala ya mbolea sasa ni kiwanda cha mafuta. Sasa mpaka ifikie kiwanda cha mbolea kigeuzwe cha mafuta, pamoja katika maendeleo, lakini nkuharibu malengo. Kwa hiyo kwa nia nzuri tunamwomba Rais tuliye naye sasa hivi asahau makosa yaliyosababisha vikapotea viwanda, ajali atavifufua namna gani kwa umahiri wake.
Sasa mzee wangu hapa tunakupa fursa dakika tunasema za lala salama. Si lala salama kwamba tunaondoka Tanga, lala salama manake kwa kipindi hiki sasa tunataka tukupe fursa wewe uzungumze na taifa Tanzania, changamoto zozote ambazo unahisi ama lolote ama kilio chochote cha wazee wa hapa, chochote ambacho unahisi ni ujumbe tosha, kwa sababu tunaamini wadau wanashika ama washika mpini wapo pamoja nasi kwenye kipindi hiki.
Ndiyo, kwa kipindi. Ndiyo.
Naam.
Kwanza natanguliza shukurani zangu za dhati kwa uongozi mzima wa kipindi hiki cha Chetu ni Chetu kwa kunitembelea kuweza kujua ndani ya nafsi yangu nina nini. Jambo la kwanza ni maadili ya Utanga, Kitanga yamebadilika, yako katika hali isiyoridhisha. Tukichukulia Tanga ilikuwa zamani, unatokea kule umeshika kapu yako, kwa wakati huo twaita jumu, basi unaona kijana kishamwona mtu mzima anakuja, basi kijana anaacha shughuli zake, anamkimbilia baba yule kumpokea, kumsindikiza mahala aliko. Kinyume chake sasa hivi baba akionekana ana mzigo, vijana kama wapo, aidha watatoweka au watajifanya na chokoa chokoa chini, ili mradi mzee apite na jizigo lake. Hili ni moja la kusikitisha sana.
Jambo la pili, ilikuwa mwanamke akiona mtoto wa kike mwanamme anakuja mbele yake, anahakikisha kama hakubadilisha njia, basi atajifundika utaji na atatazama chini mpaka wanapishana na mwanamme. Sasa hivi wewe mwanamme hujamuona huyo mwanamke, yeye atakupupia kukusalimu na kukupiga vijembe vya aina ambayo kwamba utajua mwenyewe atakaokukuta. Hili ni jambo la kusikitisha kwamba Tanga yetu imeharibika. La tatu, hakuna jambo ambalo limeiua Tanga kama wasichana na vijana kutembea uchi. Hili ni jambo la kusikitisha, na naiomba kwa dhati nafsi yangu serikali hili walishughulikie. Mamlaka ya juu yanayo mamlaka kusema vazi la aina fulani linavunja hadhi ya taifa, kwa hiyo marufuku. Anao nafasi mkuu wa nchi kufanya hivyo, na tunamwomba baadhi ya mambo atumie madaraka yake kuzirudisha sifa za Tanga na sifa za Tanzania kwa jumla. Tanga vyuo tuna vingi sana, tuna taasisi nyingi sana na zinasomesha na elimisha elimu ya hali ya juu sana. La kushangaza ni kwamba baada ya kishatoka chuoni mtoto anayaacha haya yote, anaingia mambo ya kitalii talii yenye sifa ya uvulana uvulana na utusi utusi, kuendea katika uchumi wake bila ya kujali ule uchumi unalingana na dini yake au haulingani. Hilo limekufa Tanga. Anachotazama, je, pochi yake itatuna haituni? Habari kuna adhabu, kuna Mungu baadaye. Hilo ni jambo ambalo linanikera ndani ya nafsi yangu kiasi cha kutosha. Nakishukuru kipindi hiki cha Chetu ni Chetu, na Tanzania ni yetu, Tanga ni yetu na itabaki kuwa yetu, na viongozi wanaoongoza kipindi hiki ni wetu na wataendelea kuwa wetu. Asante.
Mtazamaji, mimi nashukuru utakuwa umeshiba kwa kiasi chake kabisa kutoka kwa shehe wetu hapa Amiri Msey kutoka Muheza.
Sitaimba.
Mzee ana miaka 90, sio mchezo. Tutakwenda upanda basi pikipiki ile, mimi utanipeleka Muheza mjini bwana.
Hakuna wasiwasi.
Lakini mimi mzee uko fit, hebu tupime kidogo nguvu kidogo.
Nguvu. Sasa cheza na mkono, maana unauma.
Tushindane. Upi?
Huu unauma.
Unataka huu?
Labda nicheze, ukitaka kucheza na huu
Huu. Twende sasa.
namalizia hapa, nagusa hapa, utainama nagonga kichwani.
Chini. Haya jamani, sisi tunaendelea na Tanga yetu. Tunaendelea, bado tupo, bado tupo. Mzee asante sana.
Haya, asante.
Chetu ni chetu, chetu cha Tanzania yetu we, na tutunze vya kwetu, kwa Tanzania ya leo na ya kesho. Hifadhi za taifa, majengo ya historia, historia makabila, asili ya Mtanzania. Yeah.
Baada ya kuijua Tanga kidogo na makabila yake, safari kuelekea kitovu cha elimu Tanzania ilianza.
Yeah. Chetu ni chetu,
Unafahamu kuwa wasomi wa kwanza Tanzania walitokea hapa Magila?
chetu cha Tanzania yetu we, na tutunze vya kwetu, kwa Tanzania ya leo na ya kesho.
Kwa sasa tuendelee kunywa mtori, nyama tutazikuta mwishoni. Ungana nasi kwenye sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Chetu ni Chetu, uyapate mengi yaliyojificha toka katikati ya jiji hili la Tanga. Tanga ya Wabondei, Tanga ya Wazigua, Tanga ya Wadigo na Tanga ya Wasambaa.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
Tanzania kuna makabila mengi yanayojitamba kwa usomi. Je, unajua kuwa msomi wa kwanza nchini alitoka kwa Wadigo, Wasambaa, Wazigua na Wabondei?
Wasomi wa kwanza walitoka huku Magila.
Wasomi wa kwanza Tanzania.
Walitoka Magila. Chuo cha kwanza cha ualimu kilikuwa hapa Magila kabla ya kupelekwa TTC Korogwe.
Na huko Tongoni kwenye magofu ya kale kuna maajabu gani?
Hili ni jengo la msikiti.
Msikiti.
Haya mawe pia yalikuwa yanatumika kusugua miguu baada ya kutia uzo, ambapo mpaka leo kuna alama za miguu ambazo zinaonyesha.
Ni kila Jumanne saa 3:30 usiku kwenye Chetu ni Chetu, tukiangazia Tanga. ITV Daima, Superbrand, Afrika Mashariki.
Chetu ni chetu,